Karibu sana katika simulizi hii ya kusisimua, simulizi yenye mafunzo, simulizi nzuri kweli kweli iliyoandikwa na mwandishi Juma Hiza na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Anko J. Karibu. Mimi naitwa Stella. Ni mtoto wa pili na ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu. Kwa sasa ninapokusimulia mkasa huu, nina umri wa miaka 27. Nakumbuka siku ya kwanza nilipoanza kuishi maisha yangu ya kujitegemea. Ilikuwa ni pale nilipohitimu elimu yangu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na nilifanikiwa kupata kazi katika kampuni moja hivi hapa jijini ambayo ilikuwa ikinilipa mshahara mzuri tu, uliweza kukidhi mahitaji yangu. Katika kipindi hicho nilinunua vitu vyote vya umuhimu ambavyo viliweza kuhitajika wakati wa kuanza maisha. Nilipoona nimekamilisha kila kitu, ndipo hapo nilipoanza kutafuta chumba. Nilijitahidi sana kutafuta chumba sehemu mbalimbali bila mafanikio yoyote. Nilipoona nimeshindwa kutafuta chumba, ndipo nilipoweza kuamua kumtafuta dalali mzoefu wa hiyo kazi. Alikuwa anaitwa Dalali Mbegu. Nilipompata dalali huyo na nikamweleza shida yangu ya kwamba nilihitaji chumba cha aina gani, dalali aliweza kunielewa na kwa haraka sana alianza mchakato wa kuweza kunitafutia chumba hicho. Hata hivyo hazikupita siku nyingi, hatimaye aliweza kufanikiwa kupata chumba hiko. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko ofisini nikiendelea kufanya kazi zangu kama ilivyokuwa kawaida. Ghafla simu yangu ilianza kuita, na ndipo nilipoangalia kwenye kioo cha simu niliona jina la Dalali Mbegu. Haraka sana nilipokea na kisha nikaanza kuongea naye. Dalali akaniambia, "Vipi Stella za kazi?" Sauti ya Dalali Mbegu ilinipokea simuni kwa kunisalimu, na mimi nikamwambia ni nzuri tu, sijui wewe. Akasema kwangu pia ni nzuri. Nikamwambia he, niambie umefikia wapi? Akaniambia, Stella, nimefanikiwa kupata chumba. Nikamwambia kipo maeneo gani? Kule Sinza kwa Remi uliponiambia. Nikamwambia dalali, chumba ni kizuri? Ndiyo Stella, chumba ni kizuri, naamini utakipenda sana, kimeendana na uzuri wako pia. Nilicheka nikamwambia sawa basi, jioni nikitoka kazini nitakupitia hapo kijiweni kwako ili twende nikakione hiko chumba. Dalali akaniambia hakuna tatizo bosi wangu. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo niliweza kukata simu. Jioni siku hiyo nilipotoka kazini nilimpitia Dalali Mbegu, kisha nikaongozana naye moja kwa moja mpaka katika chumba hicho kilichokuwapo maeneo ya Sinza kwa Remi. Nilipofika na kukiona, kiukweli nilikipenda sana. Kama nilivyokuwa nikihitaji kupanga chumba katika mazingira ambayo hapakuwa na wapangaji wengi kuhofia uswahili, ndivyo ambavyo nyumba hiyo ilivyokuwa. Ukiachana na nyumba kubwa aliyokuwa akiishi mama mwenye nyumba, uani kulikuwa kuna chumba kimoja hivi ambacho ndicho alichokuwa kikipangisha. Dalali Mbegu akaniuliza, Stella, vipi unakionaje chumba? Aliniuliza Dalali Mbegu, na muda huo nilikuwa nikiendelea kukikagua chumba hicho ambacho kilikuwa ni master, yaani chumba pamoja na choo chake kwa ndani. Nikamwambia dalali kwamba chumba hiki ni kizuri sana, nimekipenda kusema ukweli. Nilimjibu hivyo, nikamwona dalali akiwa na tabasamu. Kiukweli sikutaka kupoteza muda, kwa kuwa kweli nilihitaji kupanga chumba hicho haraka sana. Nilifuata taratibu zote za kuandikishana mkataba na mama mwenye nyumba huyo ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Siwema.
Nilipokamilisha kila kitu sanjari na kumlipa kodi yake ya miezi 6, hatimaye nilifanikiwa kuhamia katika iko chumba ambacho leo hii ndicho kilichonifanya nikae chini nikusimulie huu mkasa ambao naamini utakufunza na utakupa somo kubwa sana katika maisha yako. Nilianza maisha mapya baada ya kutoka kwa wazazi wangu ambao walinipa baraka zote mpaka kuanza kuishi katika iko chumba. Awali sikuona tatizo lolote lile. Niliishi vizuri huku kila siku nilikuwa nikienda ofisini kutekeleza majukumu yangu. Ilikuwa hivyo, lakini baada ya kupita mwezi mmoja ndipo hapo nilipoanza kuona vitu vya ajabu ajabu sana katika iko chumba. Nakumbuka siku moja majira ya usiku wa manane nilipokuwa nimelala nilishtuka baada ya kusikia sauti ya mtu ambaye alikuwa akiniita. Na baada ya kuweza kuamka nilihisi labda nilikuwa naota, lakini kitu cha kushangaza muda huo nilipokuwa nimekaa kitandani, sauti ya mtu huyo aliyekuwa akiniita iliendelea kuniita na ilikuwa ikisikika kutokea chooni. Kusema kweli nilishangaa sana. Hapo nilikuwa nikiishi peke yangu na hapakuwa na mtu aliyekuwa akinifahamu kwa jina lolote lile, zaidi tu ya mama mwenye nyumba tu ndiye aliyekuwa akilijua jina langu. Sasa ni nani huyo ambaye alikuwa akiniita na ilikuwaje akaingia chooni ili hali mlango wa chumba changu nilikuwa nimefunga? Nafikiri mpaka kufikia hapo utaweza kufahamu ni hofu kiasi gani ambayo ilikuwa imeniingia kwa wakati huo. Kutokana na hofu hiyo iliyonikamata, ilibidi nitoke pale kitandani. Nikaenda nikafungua mlango wa chooni, nikaangalia kama kulikuwa kuna mtu, lakini kitu cha kushangaza hapakuwa na mtu yoyote mahali, yaani hapakuwa na mtu kabisa chooni. Nilishangaa mno. Nilichokifanya nilipuuzia, kisha nikarudi tena kitandani kulala, huku hofu ikiwa bado imenitawala moyoni mwangu. Sekunde chache baadaye nilisikia tena sauti ya mtu huyo ikiniita, Stella, Stella. Safari hii sauti yake ilisikika mara mbili masikioni mwangu, yaani kama vile sauti ya mwangwi ilikuwa inajirudia rudia. Ilibidi niulize, wewe ni nani? Lakini niliuliza kwa sauti iliyojaa hofu. Nilimuuliza lakini sikuweza kujibiwa. Nilipokelewa na ukimya uliozidi kunitisha vibaya mno. Usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwangu, japokuwa nilipitiwa na usingizi, lakini ulikuwa ni ule usingizi wa maruerue, usingizi wa mangamngamu, haukuwa usingizi mzuri hata kidogo. Siku iliyofuata niliweza kuamka. Nilijiandaa kama kawaida yangu, na wakati nilipokuwa nikiondoka kuelekea ofisini, nilishangaa mama mmoja akinisimamisha barabarani. Sikumfahamu huyo mama, hata hivyo sikutaka kumpuuzia. Ilibidi nisimame ili nimsikilize shida yake iliyomfanya yeye akanisimamisha kwa muda huo. Kwanza nikamsalimu, nikamwambia shikamoo mama. Nilimsalimia kwa sauti ya unyenyekevu sana. Akaniambia marahaba binti, hujambo? Alitikia yule mama huku akinisalimu. Nikamwambia mama, mimi si jambo. Binti yangu, unaonekana ni msichana mgeni huu mtaa eh? Nikamwambia ndio, ni kweli mama. Unaishi wapi? Hapo tu, sio mbali mama. Umepanga? Ndio. Kwa nani? Kwa mama mmoja hivi anaitwa Mama Siwema, sijui unamfahamu? Nilimwambia yule mama huku nikiwa namuuliza hivyo. Nilishangaa kumuona mama huyo akitabasamu baada ya kumtaja jina la mama mwenye nyumba wangu. We binti, hivi ni nani ambaye hamjui huyo mama? Huyo mama ni maarufu sana huu mtaa, hasa kwa mambo yake yale ya usiku. Kumbe ndo umeenda kupanga pale kwake? Ndio.
Nilipomjibu hivyo, ndipo hapo sasa akaanza kuniambia kwamba nifanye mpango nihame haraka sana katika hiyo nyumba, kwa sababu mama mwenye nyumba wangu alikuwa ni mchawi. Nikamwambia kivipi? Nilimuuliza huku nikiwa siamini kile alichokuwa akiniambia kwa wakati huo. Akasema tu, nimekwambia kama unayependa maisha yako fanya mpango uhame, lakini kama huyapendi maisha yako endelea kuishi hapo na unachokitafuta utakipata. Aliniambia maneno ambayo yalizidi kunitisha kusema ukweli. Na baada ya kunieleza hayo, mama huyo aliweza kuondoka zake. Nilibaki njia panda nisijue nini ambacho nilitakiwa kuweza kuamua kwa muda huo. Nilikuwa sielewi. Kiukweli nilichanganyikiwa mno. Kila nilipokuwa nikiyakumbuka maneno ya yule mama yalizidi kunifanya nikiwa na uoga, uoga usiokuwa na kifani. Msikilizaji, ngoja nikuambie kitu ndugu yangu. Katika maisha yangu hapakuwa na kitu ambacho nilikuwa nikikiogopa kama uchawi. Kitendo cha kuambiwa kwamba nilitakiwa kuhama katika nyumba niliyopanga eti kwa sababu mama mwenye nyumba wangu alikuwa ni mchawi na angeweza kuniroga, hilo lilinifanya nizidi kuogopa mno. Huo haukuwa mwisho, bali ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kuambiwa na majirani waliokuwa wakiishi mtaa huo kuhusu tabia za mama mwenye nyumba wangu, ambaye alikuwa akijihusisha na masuala ya kishirikina, mambo ya uchawi. Dada, una moyo kweli, aliniambia jamaa mmoja hivi. Nikamwambia kivipi? Yaani wewe uogopi unaishi na wachawi nyumba moja? Naishi na wachawi? Ndio. Ina maana hufahamu ya kwamba mama mwenye nyumba wako pale ni mchawi? Aliniambia hivyo huku akiniuliza. Huyo hakuwa ni mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Japokuwa kuna wakati nilihisi labda walikuwa wakimzushia mama mwenye nyumba wangu vibaya. Lakini kadiri idadi ya watu walikuwa wakiongezeka kuniambia kuhusu jambo hilo, nilianza kuona kuna ukweli ndani yake. Siku ziliendelea kukatika huku nikiendelea kuishi katika hiyo nyumba ambayo kila mtu alikuwa akinyosha kidole. Baada ya kupita siku kadhaa, ndipo hapo uvumilivu ulipoweza kunishinda. Kwa yale niliyokuwa nikiyasikia huko nje yalinitisha mno. Ikabidi nichukue uamuzi wa kutaka kuhama katika hiyo nyumba. Kabla sijamwambia mama mwenye nyumba, kwanza nilimtafuta dalali Mbegu. Nikamwambia kwamba nilitaka kuhama, hivyo anitafutie nyumba nyingine. Nilipomwambia hivyo, dalali Mbegu alishangaa sana. Akaniambia, kwa nini unataka kuhama mapema kiasi hiko? Au mama mwenye nyumba tayari ameanza mdomo mdomo? Nikasema hapana. Tatizo ni nini sasa? Nikasema nimeamua tu kubadilisha mazingira. Ah, wapi, haiwezekani. Kutakuwa tu kuna sababu bwana Stella. Aliniambia hivyo dalali Mbegu, kisha akaendelea kunidadisi ili kutaka kujua nini kilichotokea ambacho kilichosababisha mpaka nitake kuhama katika hiyo nyumba ambayo nilikaa kwa muda wa miezi 3 tu. Kusema kweli, sikutaka kumficha kitu dalali Mbegu. Ilibidi tu nimueleze kila kitu kilichoweza kutokea. Nikamwambia nimeshindwa kuendelea kuishi kwenye nyumba inayonyoshewa kidole na kila mtu. Nilimwambia huku nikionyesha kuchoka sana. Dalali Mbegu akaniambia, Stella, hebu kuwa kama msomi basi, usipende kuamini kila neno unaloambiwa huko mtaani. Nikamwambia Mbegu, wewe unasema hivyo kwa sababu wewe sio unaishi katika ile nyumba. Laiti kama ungekuwa unaishi wewe, usingethubutu kuzungumza maneno hayo. Ile nyumba inatisha. Inatisha kivipi? Dalali, kwanza nikilala usiku kwenye ile nyumba nasikia sauti za ajabu ajabu. Mara nisikie kama anaitwa na mtu chooni, nikienda kuangalia sio ni mtu yeyote. Yaani naona mauzauza tu kwenye kile chumba. Nilimwambia hivyo dalali Mbegu.
Lakini kitu cha kushangaza, Dalali Mbegu alianza kunicheka. Akaniambia kwamba yote hayo yalisababishwa na uoga wangu. Akasema itabidi utafute mtu wa kulala naye kama unaogopa. Aliniambia huko akinipa ushauri, nikamwambia nani sasa kulala naye? Ah, hata mpenzi wako, kwani huna mpenzi? Nikamwambia Mbegu, tatizo lako unafanya utani wakati mimi nipo kwenye matatizo. Stella, hebu acha uoga bwana. Yule mama mimi namfahamu vizuri, ni mtu poa kabisa, hana mambo hayo kichawi. Watu wanamzushia tu. Aliniambia Dalali Mbegu huku akimtetea mama mwenye nyumba wangu. Japokuwa nilipanga kuhama katika hiyo nyumba, lakini Dalali Mbegu aliweza kunizuia kufanya hivyo. Na alizidi kuniaminisha ya kwamba hapo nilipopanga nilikuwa ni sehemu salama na wala sikutakiwa kuweza kuhama. Naweza nikasema kutokana na ushawishi mkubwa sana alionao dalali huyu Mbegu ndio ulionisababisha mimi nisihame kwenye ile nyumba. Na sio kuhama tu, hata sijui nini kilitokea. Yaani nilijikuta tu nikibadilisha mawazo yangu, nikaendelea kuishi kwenye ile nyumba. Japokuwa kuna wakati nilikuwa nikiogopa sana. Siku zilizidi kusonga mbele huku nikiendelea kufanya kazi kama kawaida. Ukumbuke mpaka kufikia hapo nilikuwa nimetimiza miezi 3 tangu nilipohamia katika chumba hicho. Katika kipindi hicho nilianza kuyaona mabadiliko fulani. Ile sauti ya mtu ambaye alikuwa akiniita usiku, naweza nikasema kwamba wakati huo sikuweza kuisikia tena. Hali hiyo ilinifanya nianze kuamini labda kweli uoga wangu ndio ulikuwa ukisababisha nihisi kama kuna mtu aliyekuwa akiniita, ili hali si kweli. Baada ya kupita mwezi mmoja, ndipo hapo mauzauza mengine yalipoanza kunitokea. Kipindi hicho sikuwa nikiitwa usiku kama vile mwanzo. La hasha, isipokuwa kila siku nilipokuwa nikienda ofisini, nilipokuwa narudi jioni, niliona kuna vitu ambavyo havikuwa sawa chumbani mwangu. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa nikipenda sana kununua vitu vya bei ya jumla na kuviweka ndani. Ukiachana na hilo, kwa kuwa nilikuwa nina jokofu dogo, hivyo lilikuwa linanirahisishia hata vyakula mbalimbali nilivyokuwa nikivinunua na vingine kuvibakiza, vyote nilikuwa navihifadhia huko kwenye fridge. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kipindi hicho. Kila siku majira ya jioni nilipokuwa nikirudi kutoka ofisini, nilishangaa kuona baadhi ya vitu havipo sawa. Mfano kama vyakula nilivyokuwa nimevihifadhi ndani ya jokofu, vyote nilivikuta vimeliwa. Hilo lilinishangaza sana. Hapo ndani nilikuwa nikiishi peke yangu, kumbuka hilo. Sasa ni nani mwingine ambaye alikuwa akiingia wakati mimi ambapo nakuwa sipo nyumbani kwangu? Na nani huyo alikuwa anakula chakula changu? Akili yangu ilinituma labda ni mama mwenye nyumba wangu ndiye aliyekuwa akiingia wakati mimi sipo na kunifanyia huo mchezo. Siku hiyo sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Ilibidi nitoke katika chumba changu nikaenda kumgongea mlango mama mwenye nyumba wangu. Haikuchukua sekunde nyingi, alifungua mlango. Nikamwambia shikamoo mama. Nilimsalimia huku nikiwa nina jaziba sana. Akaniambia marahaba mwanangu, vipi mbona uko hivyo, kuna usalama kweli? Nikamwambia usalama upo, ila kuna vitu sivielewi mama. Vitu gani tena mwanangu? Mama samahani, hivi kila siku nikitoka kwenda ofisini huwa unaingia ndani kwangu? Nilimuuliza swali hilo mama, badala ya kuweza kunijibu nikashangaa kumuona akinitolea macho kama vile mtu aliyekabwa na kibaka uchochoroni. Akasema mimi naingia ndani kwako? Nikamwambia mama, nimekuuliza lakini Hapana. Sijawahi hata mara moja mimi kuingia ndani kwako. Na siwezi kuingia ndani kwako bila ridhaa yako.
Hata kama ni nyumba ni ya kwangu, lakini nikisha kupangisha manake kile chumba kinakuwa ni halali yako kwa muda. Sasa ni nani atakuwa na tabia kuingia kila siku ndani kwangu? Kwani kuna nini mwanangu? Umeibiwa? Mama, ni bora ningeibiwa ningejua naenda polisi kushtaki, lakini sio kwa haya mauzauza yanayonitokea. Mwanangu, mbona sikuelewi? Kwani wewe kuna nini kimetokea? Hebu niambie. Mama, ni siku ya tatu leo. Kila ninaporudi ndani kwangu nashangaa kuona vyakula nilivyovihifadhi vyote vinaliwa. Na sijui ni nani anayeingia na kuvila vyakula vyangu. Vimeliwa? Ndio. Mungu wangu. Sasa ni nani huyo atakayekuwa anaingia ndani kwako? Mama, mimi najuaje sasa? Au utakuwa labda ni panya ndio wanaokula? Mama, panya? Ndio. Mama, panya wafungue friji? Waingie kwenye friji na waanze kula kweli mama? Sasa kama sio panya, ni nani ambaye atakuwa ameingia huko ndani kwako? Na mimi kama unavyonijua, kutwa nashinda ndani kwangu. Basi sawa mama, nitaka tu kujua, ndio maana nikakuuliza. Haya mwanangu, pole sana. Asante. Mpaka kufikia hapo unaweza ukaona msikilizaji ni kwa jinsi gani ambavyo mama mwenye nyumba wangu alionyesha kutokufahamu kitu chochote kile. Japokuwa yeye ndiye mtu pekee niliyekuwa nikimuhisi kwamba atakuwa ameingia ndani kwangu, lakini kwa wakati huo alikataa. Sasa ni nani ambaye atakuwa na tabia ya kuingia ndani kwangu wakati ambapo mimi sipo na anaanza kula mpaka vyakula vyangu? Hilo lilikuwa ni swali ambalo lilikosa mtu kuweza kunijibu kwa wakati huo. Kusema kweli nilichanganyikiwa. Wakati mwingine sikutaka kuamini kile nilichokuwa nikikiona. Nilihisi labda niko ndotoni na muda wowote ningeweza kuamka. Lakini haikuwa hivyo. Kile nilichokuwa nikikiona kilikuwa ni ukweli mtupu ambao nilitakiwa kuweza kukubaliana nao. Siku hiyo ilipita huku kichwani mwangu nikiwa ninajiuliza maswali mengi sana ambayo yalikosa majibu. Siku iliyofuata kama kawaida, niliweza kuamka mapema nikajiandaa kwa ajili ya kuweza kuelekea kazini kwangu. Siku hiyo sikutaka kuondoka hivi hivi. Nilichokifanya, niliweka sumu ya panya kwenye chakula ambacho nilikuwa nimekibakiza usiku wa kuamkia siku hiyo, alafu nikaweka kwenye friji. Lengo langu la kufanya hivyo, nilitaka kumjua mbaya wangu. Yaani kama ni panya ama kuna binadamu yeyote ambaye ndiye aliyekuwa akifanya huo mchezo, basi siku hiyo ndio uwe mwisho wake wa maisha yake. Nikaweka sumu kwenye kile chakula. Baada ya kukiweka chakula hicho kwenye friji, niliondoka zangu nikaelekea zangu kazini, ambapo nilipofika nilifanya kazi zangu kama kawaida. Jioni ya siku hiyo niliporudi katika chumba changu, nilipofungua friji, sikutaka kuamini kile nilichokiona kwa wakati huo. Nilikuta chakula chote kikiwa kimeliwa. Tena kama haitoshi nikakuta vyombo vyangu vikiwa vimepanguliwa panguliwa hovyo kabisa. Yaani kwa jinsi chumba changu kilivyokuwa kikionekana muda huo, ni kama vile ndani humo, yani waliingia watu ambao walikuwa wakigombana na mwisho wa siku kuanza kurushiana vyombo. Nilipigwa na butwaa. Hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ungechanganyikiwa msikilizaji. Kwa wakati huo nilihisi labda ni panya ndio waliofanya vurugu hizo, kwa kuamini labda ndio waliokula chakula chenye sumu. Lakini nilipokagua chumba kizima mpaka uvunguni mwa kitanda, sikuona cha panya wala sikuona chochote. Nikasema haiwezekani, hapa lazima kutakuwa kuna kitu tu. Yaani nilijisemea hayo moyoni mwangu kwa ghadhabu, huku nikiwa nimechoshwa na mauzauza hayo. Kusema kweli, nilichoshwa. Sikutaka kuendelea kuwamo ndani humo. Nilichokifanya, nilitoka nikaenda kwa mama mwenye nyumba wangu. Nilimkuta akiwa nje anapika. Aliponiona tu aliniita huku akiwa anajishtukia Nakumbuka sikumsalimia, lakini cha kushangaza alitikia salamu. Nikamwambia, mama, unajua mimi sielewi kuna kitu gani ndani kwangu kinachoendelea. Nilimwambia huku likiwa kama ndo namuuliza hivyo. Akasema, kivipi tena mwanangu? Yule mama mwenye nyumba aliniuliza huku akionyesha kutokufahamu kitu chochote, yani kama kaida yake vile. Nikamwambia, mama, mimi sielewi. Kila nikirudi nakuta vitu vyangu havipo sawa. Sasa mwanangu, hilo ni swali la kuniuliza mimi kweli? Kwani mimi naishi na wewe? Nikamwambia, lakini mama, nitamuuliza nani mwingine na wakati humu ndani tunaishi wawili tu na hakuna mpangaji mwingine? Hata kama mwanangu, lakini mimi unanikosea sana. Ina maana unataka kusema kwamba mimi ndiye ninayeingia ndani kwako kila siku? Nikamwambia sina maana hiyo mama. Kama una maana hiyo utakuwa na maana gani nyingine? Kwa sababu sasa kama tunaishi wawili humu ndani, basi mimi ndiye nitakayekuwa na tabia kuingia ndani kwako. Mama, mbona sielewi lakini naona nikawa unanichanganya kusema kweli. Ebu mwanangu, kumbuka vizuri. Au labda una rafiki yako yoyote huwa na tabia kuja wakati wewe ukiwa upo? Mama, sina rafiki mwenye tabia hiyo. Na funguo yangu muda wote niko nayo mimi mwenyewe. Sasa atakuwa ni nani mwenye hiyo tabia? Kiukweli nilizidi kuchanganyikiwa vibaya mno. Swali hilo ambalo aliniuliza mama mwenye nyumba wangu ndilo hilo hilo ambalo na mimi nilijiuliza kichwani mwangu bila hata kupata jibu lolote. Nikwambie tu kwamba huo ni mwendelezo wa mauzauza hayo yaliyokuwa yakinitokea katika chumba hiko. Na wakati mwingine nilianza kuamini yale maneno ya watu ambao walikuwa wakiniambia kwamba nilikosea njia nikaenda kupanga kwa mchawi. Japokuwa sikuamini hata kidogo, lakini maneno yao nilianza kuona yanatimia. Hasa kutokana na mauzauza mfululizo yaliyokuwa yakinitokea kila siku. Kiukweli kama nikuvumilia, nilivumilia vya kutosha. Na katika kipindi hicho sikutaka tena kuendelea kuishi katika nyumba hiyo. Nilichokifanya, nilimwambia mama mwenye nyumba wangu kwamba mwezi huo nilitaka kuhama. Unataka kuhama? Aliniuliza huku akinishangaa. Nikamwambia ndio, nataka kuhama. Kwa sababu gani? Mama, nimechoka kuishi kwenye hii nyumba yako. Nyumba isiyoisha mauzauza kila siku. Yaani ni bora nihame nikatafute maisha kwingine kuliko kuendelea kuishi humu ndani ya nyumba yako. Unafikiri utaweza kuhama humu? Kwa nini siwezi? Wakati najilipia kodi mimi mwenyewe. Humu huwezi kuhama kirahisi. Siwezi kuhama? Ndiyo. Na kama utakuwa mkaidi utaenda kuungana na wenzako waliokuwa na kiburi kama wewe. Aliniambia hivyo kisha akanisonya. Hi! Unajua nilishangaa eh? Kiukweli maneno ambayo aliniambia kwa wakati huo yalinishangaza mno. Sikujua kama alimaanisha nini. Ilibidi nimuulize. Akaendelea kuniambia, nimekwambia huwezi kuhama humu ndani. Alirudia kuniambia hiyo kauli na alikuwa amenikazia macho kwa ukali sana. Nikasema kivipi? Yaani nilimuuliza huku nikizidi kuwa katika hali ya sitofahamu. Msikilizaji, ni hapa ambapo sasa alianza kuniambia kama angeniruhusu niondoke katika nyumba hiyo, basi nitaenda kutangaza siri zake, jambo ambalo hakutaka kuona likitokea. Na hakuishia hapo tu, aliendelea kuniambia kwamba hata wapangaji wengine ambao waliwahi kupanga katika chumba hicho kabla yangu mimi Kabla ya kugundua siri zake, walipotaka kuhama kilazima, aliamua kuwapeleka katika ulimwengu mwingine tofauti na ulimwengu huu ambao tunaishi sisi binadamu. Ndugu zao wanajua wamekufa, lakini mimi ndiye ninayejua wako wapi, na yote hii ni kwa sababu ya kiburi chao ndicho kilichowaponza. Aliniambia mama mwenye nyumba maneno hayo. Yaani alikuwa ananipiga mkwara. Nyie niliogopa mpaka kufikia hapo, wala sikuhitaji tena mtu akuweza kuniambia kwamba mama mwenye nyumba wangu alikuwa ni mchawi. Isipokuwa tu maneno yake yalitosha kuniaminisha kwamba alikuwa ni mchawi. Tena alikuwa akiwageuza wapangaji kuwa misukule. Ila sikulazimishi. Kama na wewe unataka kuungana na wapangaji wenzako sawa, hama, mimi nitakupeleka. Ila kama hutaki basi endelea kuishi humu ndani, na siri zote zibaki kwa za humu ndani. Nje siri zangu zisije zikatoka. Aliniambia huku akinipa uhuru wa kuweza kuchagua nibaki au niondoke. Lakini kama nitaondoka maana yake nitageuzwa msukule sijui. Lakini kama nitabaki nitaendelea kuwa binadamu wa kawaida. Kiukweli nilihisi kuishiwa nguvu za mwili. Japokuwa alinipa uhuru wa kuchagua jambo moja kati ya hayo mawili ambayo alikuwa ameniambia, lakini kitendo cha kuendelea kuishi katika nyumba hiyo ilikuwa ni sawasawa na mtu aliyeingia shimoni ili hali hajui ni kwa vipi angeweza kutoka. Na kitendo cha kuhama katika nyumba hiyo nilikuwa najihatarishia maisha yangu, najihatarishia usalama wa maisha yangu mimi mwenyewe. Yaani kama ningethubutu kuhama, basi muda wote ule ningeenda kuungana na wapangaji wenzangu ambao wao waligeuzwa kuwa misukule. Sijui nikwambie nilikuwa katika hali gani muda huo, msikilizaji, ili upate picha halisi jinsi nilivyokuwa. Nilichanganyikiwa vibaya mno, na kila wazo la msaada ambalo lilinijia kichwani mwangu nilihisi sio msaada sahihi kwangu. Hivyo nilikuwa naachana nalo tu. Kwa wakati huo, hofu niliyomuonyesha mama mwenye nyumba wangu, naweza nikasema ya kwamba ndio ambayo aliitumia kama silaha ya kuweza kuniangamiza. We binti, unakumbuka ulikuwa unaniambia kwamba kila ukirudi ndani kwako unakuta vitu vyako vipo, si ndio? Ndio. Sasa unajua ni akina nani ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi? Hapana. Hao ni wapangaji wenzako ambao nimewageuza wamekuwa misukule, na mule ndani ndipo nilipowafungia. Aliponiambia hivyo nilishtuka sana. Usishtuke, mbona ulikuwa unaishi nao siku zote? Aliniambia huku akitabasamu kana kwamba alikuwa akiniletea taarifa nzuri labda za kufaulu mtihani wa taifa wa kidato cha 4. Nilikuwa naishi na misukule mimi? Ndio. Unashangaa nini? Mungu wangu. Yaani nilijikuta nikisema Mungu wangu huku nikiwa siamini kama ni kweli. Siku zote nilikuwa naishi na misukule ndani ya chumba kimoja. Huo ndio ulikuwa ukweli ambao nilitakiwa kuweza kukubaliana nao kwa wakati huo. Japokuwa niliogopa sana, lakini mama mwenye nyumba wangu aliendelea kunisisitiza kwamba kama ningeendelea kuishi katika nyumba yake, basi nilitakiwa kuishi na hiyo misukule. Hapa hata kama ungekuwa na moyo wa ujasiri kiasi gani, nafikiri usingeweza kuishi na misukule hiyo, msikilizaji. Kwanza aliponiambia hivyo kwamba natakiwa kuendelea kuishi nayo hiyo misukule, nilishtuka sana. Akaniambia hutakiwi kuogopa Stella. Kama uliweza kuishi nayo siku zote hizo, leo utashindwa vipi? Nikasema lakini nilimuita, lakini kabla sijamaliza sentence yangu alinikatisha kauli akaniambia, lakini nini Stella? Kipi unachokiogopa wewe? Nikamwambia mama, niishi na misukule ndani. Ndio, utaishi nayo mpaka siku Mungu atakapokuchukua.
Alinijibu huku akimaanisha kwamba sikutakiwa kuhama ndani ya hiko chumba mpaka pale siku nitakayokufa. Kiukweli naweza nikasema kwamba nilizidi kuchanganyikiwa tena vibaya mno. Naweza nikasema huo ndo ulikuwa mwanzo wangu mwingine wa kuweza kuishi maisha mfano mfungwa aliyopo gerezani akitumikia kifungo chake cha maisha. Niliendelea kuishi katika hiko chumba ambacho kilikuwa kikifugiwa misukule na mama mwenye nyumba wangu. Kila ilipofika majira ya usiku, kiukweli sikuweza kulala. Ningeweza vipi kulala hali ya kuwa nilikuwa najua fika ndani humo kulikuwa kuna misukule? Muda wote nilikuwa macho, huku hofu ikiwa imenitawala moyoni mwangu. Ama kweli kuishi na misukule ndani ya chumba kimoja nilitaka moyo. Siku ziliendelea kukatika huku nikivumilia kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Ilikuwa hivyo, lakini taratibu utofauti wangu ulianza kuonekana ofisini. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye ndiye aliyegundua utofauti wangu alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwa anaitwa Glory. Kila siku ofisini alikuwa akiniona ni mtu ambaye nimetawaliwa sana na mawazo. Hakujua ni sababu gani iliyonifanya mpaka nikawa katika ile hali. Siku moja alichokifanya akaamua tu kuniuliza ili ajue sababu. Nikamwambia hakuna kitu, mbona mimi niko sawa tu. Nilimwambia hivyo huku nikimficha ukweli uliokuwa unanisumbua moyoni mwangu. We Stella, wewe unayosema ya kweli Stella? Mbona unaonekana kama hauko sawa? Nakufahamu Stella, lakini kwa sasa umebadilika. Nini shida? Glory, naomba uniamini kwamba hakuna yani hakuna kitu, mimi niko sawa. Kwani Glory huniamini? Nakuamini sana tu, ila kuna kitu unajaribu kuweza kunificha. Kitu gani mimi nikufiche Glory? Sikijui. Ila sijui kwa nini unanificha Stella. Glory, amini ninachokuambia kwamba hamna kitu, mimi niko sawa. Siwezi kukuficha kitu. Kama kungekuwa kuna tatizo ningekwambia. Kwa nini nikufiche? Sawa, kama kweli hakuna kitu, tuendelee kufanya kazi. Aliniambia hivyo Glory. Japokuwa nilimficha, lakini moyoni mwangu niliumia sana. Nilitamani kumwambia ukweli wa kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Lakini nilipokumbuka yale maneno ya mama mwenye nyumba wangu pamoja na vitisho alivyokuwa amenipa, kiukweli niliogopa kumwambia. Ukweli nikabaki nao tu moyoni mwangu, japokuwa niliteseka mno. Maisha yaliendelea huku kila siku Glory akiendelea kunidadisi ili kujua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Sikutaka kumwambia ukweli, ingawa nafsi yangu ilinisuta sana. Siku moja niliporudi nyumbani, nilishangaa kumkuta mama mwenye nyumba wangu akiwa amesimama mlangoni kwangu. Nilishangaa sana. Nikamsalimia, lakini cha kushangaza hakuweza kuitikia salamu yangu. Stella, kama unataka na wewe nikugeuze msukule, thubutu kumwambia ukweli rafiki yako Glory. Aliniambia hayo maneno mama mwenye nyumba huku akininyoshea kidole cha shahada. Kiukweli nilibaki nimepigwa na butwa, huku nisijue nilitakiwa kumwambia nini kwa wakati huo. Nilishangazwa zaidi na jinsi alivyomfahamu Glory. Akaendelea kuniambia, huwezi kunidanganya, kila kitu unachokifanya nakiona. Na huyo rafiki yako Glory mwambie awe makini. Mama mwenye nyumba aliniambia hayo maneno huku akiwa ananitahadharisha. Nikamwambia sawa mama, sitamwambia chochote. Nilimwambia hivyo mama mwenye nyumba, lakini sauti yangu ilikuwa imejaa uoga sana.
Nimekukumbusha tu, maana sisi binadamu tuna desturi ya kusahau. Nikamwambia hapana mama, mimi siwezi kusahau. Na ukumbuke kwamba siku ukitoa siri za humu ndani na kugeuza msukule. Sitothubutu mama kumwambia mtu yoyote siri za humu ndani. Sawa, kuwa makini. Aliniambia hivyo kisha akaondoka kuelekea ndani mwake. Kiukweli nilizidi kuchanganyikiwa vibaya mno. Kama kuna maisha ambayo mtu anaweza kuyachoka hapa duniani, basi mimi ndiye niliyekuwa yachoka ya maisha. Katika kipindi hicho nilichoka kuishi maisha hayo ya kupewa vitisho kila siku. Baada ya kupita siku kadhaa, hatimaye kodi ya chumba changu ikawa imeisha. Nikajisemea moyoni mwangu, kama mama mwenye nyumba angekuwa amekuja kunidai kodi yake, ningemwambia kwamba sina hiyo kodi. Nadhani ndio ingekuwa sababu ya mimi kuweza kunifukuza. Lakini huwezi kuamini kilichotokea msikilizaji. Tangu kodi yangu ilipoisha muda wake, sikudaiwa kitu chochote. Niliendelea tu kuishi yani bure kama nyumbani kwetu, na huduma zote za umuhimu kama vile maji, umeme nilikuwa nikipata bila hata tatizo lolote. Nitaendelea kuishi kwa hofu na vitisho mpaka lini? Nilijiuliza bila hata kupata jibu. Ndipo ambapo nilipoamua kumwambia ukweli Glory, huku moyoni mwangu nikijisemea liwalo na liwe, kwa sababu nilishachoka kuishi maisha hayo. Nikamwambia Glory, nina matatizo makubwa sana. Nilimwambia hivyo Glory. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni majira ya mchana. Tulikuwa kwenye mgahawa mmoja hivi tukila chakula. Akaniambia matatizo gani hayo? Aliniuliza hivyo Glory huku akinitazama kwa macho kutaka kufahamu kilichokuwa kimetokea. Nikamwambia ni kuhusu pale ninapoishi. Pamefanyaje? Glory, yani kuna mambo yanayoendelea kiukweli yanazidi kunichanganya akili yangu. Yanakuchanganya kivipi? Hebu nieleze Stella. Glory, hivi nikikwambia kwamba naishi na misukule mule ndani utaamini? He? Unaishi na misukule? Ndio. Kivipi? Naishi nayo misukule chumba kimoja. We Stella wewe. Misukule? Utaweza vipi kuishi nayo? Yule mama mwenye nyumba wangu ni mchawi, na ndiye anayoifuga hiyo misukule. Makubwa. Kwa hiyo wewe umejuaje? Mwanzoni nilikuwa nikiambiwa na watu nikahisi labda walikuwa wananidanganya. Lakini huwezi kuamini, siku moja mama mwenye nyumba wangu yeye mwenyewe kwa mdomo wake alikuja kunitamkia kwamba yeye ni mchawi na anafuga misukule ndani kwangu. Msikilizaji, siku hiyo Glory niliamua kumwambia ukweli. Na sikuishia hapo tu, niliendelea kumwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea mpaka kufikia hatua nikawa napewa vitisho ya kwamba ningezitoa hizi siri za ndani humo basi ningegeuzwa na mimi kuwa msukule. Lo, Mungu wangu. Stella. Nakuonea mpaka huruma Stella. Ndio hivyo yani Glory, sijui nini nifanye na kuhama siwezi, naogopa kufanywa msukule. Stella, mchawi na akijua ndio unakuwa umempa nafasi ya kuweza kukudhuru. Hutaki kumwogopa. Nisimwogope? Ndio. Alafu mbona dawa yake ni ndogo sana tu huyo? Dawa yake ni nini? Maombi tu.
Na mimi tukienda kwa mchungaji Emmanuel atamaliza kila kitu. Glory aliniambia huku akinifungua akili. Huyu mchungaji Emmanuel alikuwa ni mchungaji aliyejizolea umaarufu mkubwa hasa kwa uhodari wake wa kusaidia watu wengi sana waliokuwa na matatizo mbalimbali kwa maombi na mafuta sijui ya upako. Nilipokea ushauri huo kutoka kwa Glory, na siku iliyofuata ndio siku tuliyopanga twende kanisani kwake kwa ajili ya kuweza kufanyiwa maombi. Kwa hivyo, lakini siku hiyo majira ya usiku nilipokuwa nyumbani, nilipokea taarifa mbaya sana juu ya kifo cha rafiki yangu Glory ambaye alifariki dunia ghafla. Nyie, nilishtuka. Kwanza sikutaka kuamini hata kidogo. Nilipopokea hizo taarifa za msiba, haikuchukua sekunde nyingi mara simu yangu ilianza kuita. Na nilipoangalia kwenye kioo, mtu alikuwa akinipigia kwa wakati huo alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Telesia. Haraka sana nilipokea kisha nikaanza kuzungumza naye. Akaniambia, Stella, una taarifa zozote kuhusu Glory? Nikasema hapana, kwani amefanyaje? Nilimuuliza Teresia huku nikijitoa ufahamu ya kwamba sifahamu lolote kwa wakati huo. Akaniambia Glory amefariki dunia. Nikasema we, amefariki dunia? Ndio, amefariki usiku huu. Nikasema sitaki kuamini Telesia. Kwani wewe uko wapi Telesia? Mimi niko njiani naelekea msibani. Alinijibu hivyo Telesia. Mpaka kufikia hapo ndipo nilipoanza kuamini ya kwamba ni kweli Glory alifariki dunia. Nilijiuliza maswali mengi sana. Nini kilimkuta mpaka kikamtoa uhai wake? Mbona mchana nilishinda naye vizuri tu na hakuniambia kama alikuwa anaumwa? Kiukweli nilichanganyikiwa. Kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo sikuweza kupata majibu. Wakati nikiendelea kuwa katika hiyo hali ya sitofahamu, mara mlango wa chumba changu ukigongwa. Sikutaka kupoteza muda, nikaamka kitandani nilipokuwa nimekaa, kisha nikaenda kufungua mlango. Ili nafungua tu mlango, ghafla macho yangu yakagongana na macho ya mama mwenye nyumba. Nilishtuka. Yule mama akaniambia, unashtuka nini? Aliniuliza huku akiwa amenikazia macho. Macho yake yalizidi kunitisha, nilishindwa kumjibu kutokana na hofu iliyokuwa imeniingia. Nilijikuta namsalimia. Akaniambia sina samu yako. Alinijibu hivyo mama mwenye nyumba, kisha akaendelea kuniambia kwamba kwa nini umekiuka makubaliano yetu. Nikamwambia makubaliano yapi? Oh, unajifanya umesahau, si ndio? Nikamwambia up, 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 up. Nilijibu kwa kusita sita, lakini kabla sijamaliza akanikata kauli kisha akanikumbusha makubaliano hayo kwamba nilikuambiaje kuhusu siri za humu ndani. Nikamwambia uliniambia kwamba nisizitoe nje wala kumwambia mtu yoyote. Sasa kwa nini umekiuka makubaliano yetu? Nikamwambia niseme mama, nikusamee nini? Hivi uliona Glory ndio atakuwa msaada wako, si ndio? Haya sasa yuko wapi huyo Glory? Niambie yuko wapi? Yuko wapi sasa? Nilikwambia hakuna kitu utakachokifanya nisikione. Kila kitu unachokifanya nakijua na huwezi kunidanganya. Umeona sasa umemponza mwenzio. Nimemponza? Ndio. Nimemchukua na amekuwa msukule. Mama, shh, nyamaza. Tena nikikusikia unawaambia watu, nitakugeuza chakula changu cha usiku. Alafu nyama yako inaonekana ni tamu sana. Aliniambia mama mwenye nyumba huku akinipiga huo mkwara. Kusema ule ukweli niliogopa sana. Japokuwa aliniambia ukweli ya kwamba yeye ndiye aliyemuua Glory na kumgeuza kuwa msukule, sikutaka kuamini hata kidogo. Nilihisi labda nipo ndotoni. Lakini huo ndo ukweli wenyewe niliotakiwa kuweza kukubaliana nao. Hapa ningependa nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Jamani, hizi nyumba za kupanga hizi zioneni hivi hivi tu kwa macho ya nje, lakini usiombe siku moja upange kwenye nyumba kama nilopanga mimi. Utatamani ardhi pasuke uweze kuingia ndani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Kuna wakati nilitamani kukimbia nyumba, yaani niache kila kitu changu Niache kila kitu changu ndani, huku nikiamini kwa kufanya hivyo ningeweza kuyaepuka matatizo, lakini ilikuwa ni sawa na bure. Kila mpango nilioupanga, mama mwenye nyumba yangu alikuwa anaufahamu. Kiukweli nilishindwa kuhama katika hiyo nyumba kutokana na vitisho nilivyokuwa nikipewa. Na nilikuwa napewa vitisho kila siku. Mwanzoni nilichukulia kama ni mikwara ambayo asingeweza kuifanyia kazi, lakini kadiri siku zilivyokuwa zikisonga mbele na jinsi alivyokuwa akiwachukua watu misukule, ndivyo nilivyokuwa nazidi kumwogopa mno. Kifo cha rafiki yangu Glory kilimgusa kila mtu katika kipindi hicho. Hapakuwa na mtu aliyeweza kutaka kuamini kama msichana huyu Glory alikuwa eti amefariki dunia. Watu mbalimbali walikuja nyumbani kwao kuomboleza huo msiba. Nilikuwa mmoja wapo kwenye kuomboleza huo msiba, lakini nilijua kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwa wakati huo, na nilijua fika kabisa Glory hakufa kama watu walivyokuwa wakiamini, isipokuwa alichukuliwa kichawi na mama mwenye nyumba wangu ambaye alimfanya kuwa msukule. Hata hivyo sikuweza kuwaambia ukweli huo. Nilibaki tu na siri hiyo nzito moyoni mwangu, huku kila siku ikiwa inanitesa katika maisha yangu kusema ukweli. Sasa baada ya kupita siku kadhaa, hatimaye Glory aliweza kuzikwa kwa heshima zote kama sisi wa Kristo tunavyofanya. Hapa ningependa nikwambie kitu ambacho nahisi hukifahamu. Watu waliamini kabisa walimzika Glory, lakini ukweli ni kwamba hawakumzika yeye, na badala yake walizika kipande cha mgomba bila wao kuweza kujua. Hivyo ndivyo wachawi wanavyofanya. Sijui ni mbinu gani huwa wanaitumia, lakini huwa ni ngumu mno kuweza kufahamu hilo wala kuona kwa macho ya kawaida. Labda uwe una uwezo wa ziada kama wao. Katika kipindi hicho niliona kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Na yote hayo mama mwenye nyumba wangu ndiye aliamua kunionyesha, kama kuendelea tu kunitishia ili nisiseme ukweli unaoendelea katika ile nyumba yake. Baada ya maandalizi ya mazishi kuweza kumalizika, maisha yaliendelea kama kawaida. Nakumbuka zilipita siku kama 3 hivi. Siku iliyofuata majira jioni niliporudi nyumbani kutoka kazini, ile nafungua tu mlango wa chumba changu, ghafla nikapokelewa na sauti ya ajabu. Mtu aliyeniita kutokea ndani humo. Sauti hiyo nilifahamu, ilikuwa ni sauti ya Glory. Kiukweli niliogopa sana. Nilishindwa hata kuingia ndani. Nilichokifanya, nikakimbilia kwa mama mwenye nyumba wangu, huku hofu ikiwa imenijaa. Mama mwenye nyumba akaniuliza, vipi? Kuna nini? Aliniuliza huku akinishangaa. Nikamwambia nimesikia sauti kama Glory akiniita kule ndani kwangu. Nilimjibu, akasema sasa hicho ndicho kilichokufanya ukimbie kiasi hiko? Mimi nilifikiri labda kuna tatizo kubwa, kumbe ni hilo. Ina maana umesahau kwamba wewe unaishi na misukule yangu kule ndani kwako? Nikamwambia najua mama, lakini nini? Mama, mimi siwezi kuishi na misukule ndani, naogopa. Sasa unafikiri ukiogopa kuishi na misukule yangu utaenda kuishi wapi kwingine? Mama, naomba niruhusu nihame. Hilo ni jambo lisilowezekana. Yaani ni sawa sawa na kuuza nguruwe msikitini. Lazima utapata hasara tu. Alafu mimi nakushangaa sana wewe Stella. Unaogopa kuishi na misukule ndani kwani inang'ata? Au umesikia labda ukiishi nayo itakunyonya damu na itakubakisha mifupa mitupu? Sinakuuliza wewe. Msikilizaji, kwa jinsi alivyokuwa akiniambia na kuniuliza maswali kwa wakati huo, ni kama vile kitendo hicho cha kuishi na misukule ndani kilikuwa ni cha kawaida kabisa yani. Yaani mfano wake ni kama vile kila mtu alikuwa akiishi nayo nyumbani kwake. Hivyo sikutakiwa kuweza kuogopa hata kidogo. Hilo kwangu lilikuwa ni jambo gumu mno. Japokuwa alinitoa wasiwasi, lakini moyoni mwangu bado sikuwa tayari kuendelea kuishi katika nyumba hiyo. Yaani niendelee kuishi na misukule. Nilitamani nihame, japokuwa hilo Lilikuwa ni jambo lisilowezekana kutokana na kauli za vitisho aliyokupatia. Kule ndani hayupo Glory peke yake. Wapo watu wengi sana akiwemo mume wangu pamoja na mwanangu. Na pia niliwageuza kuwa misukule. Aliponiambia hivyo nilizidi kupigwa na butwa. Maneno hayo yalinitisha mno. Hofu isiyokuwa na kifani ilinitawala. Wakati mwingine sikutaka kabisa kuamini kile alikuwa ananiambia. Bado wewe tu ndio unayenichelewesha. Kama umechoka kuendelea kuishi humu ndani, wewe niambie mapema, usipoteze muda wangu bwana. Mimi nina ratiba ya watu wengi sana ambao nataka kuwachukua na kwa wakanisaidia kazi zangu huko mashambani. Kiukweli hakukuwa na kitu ambacho nilikiogopa sana katika maisha yangu kama kurogwa. Nilipoulizwa kwamba kama nilichoka kuishi katika nyumba hiyo niseme haraka ili nigeuzwe msukule, nilishindwa kuchukua maamuzi, msikilizaji. Ilibidi nikubali kuendelea kuishi ili hadi niliogopa mno. Asikwambie mtu kuishi chumba kimoja na misukule inataka moyo sana. Katika kipindi hicho sikuwa na jinsi ya kufanya. Hata kama niliogopa kuishi na misukule, lakini ililazimu nikubali kuishi nayo hivyo hivyo, ili mradi tu niendelee kuulinda usalama wa maisha yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Niliendelea kuishi huku kila siku nikitokewa na mauzauza. Nakumbuka kuna siku nilipokuwa ndani ya chumba changu nilihisi kama kuna mtu amenishika mkono na kuanza kunivuta. Kwanza nilipiga kelele ya kuomba msaada. Ndipo hapo mama mwenye nyumba yangu haraka sana akaja. Mtu huyo niliyehisi amenishika mkono kwa wakati huo akaniachia. Nikadondoka chini kama vile mzigo. Mama mwenye nyumba akaniuliza, "Wewe Stella una nini lakini?" Nikasema kuna mtu alikuwa ananivuta mkono. Nilimjibu kisha nikaamka pale chini nilipokuwa nimeanguka. Akaniambia una uhakika? Nikasema ndio. Hebu subiri hapo. Aliniambia nisubiri kisha akatoka nje. Sikujua alifuata nini mpaka pale aliporudi. Nikamwona mkononi akiwa ameshika kibakuli kilichokuwa ndani na kitu kama vile unga unga. Hakunisemesha kitu muda huo. Alichokifanya akaanza kuunyunyuzia ule unga uliokuwa upo kwenye bakuli mule ndani ya kila kona akawa ananyunyuzia. Nilibaki kimya tu huku nikimtazama kwa hofu kubwa mno moyoni mwangu. Kitendo hicho kilimchukua kama dakika 5 hivi mpaka kuweza kumaliza. Na alipomaliza ndipo hapo akaniambia kwamba nisiogope. Mtu huyo alinishika mkono na kuanza kunivuta, alikuwa ni msukule wake. Na hivyo asingeweza kurudia tena kufanya hiko kitendo kwa sababu alikwisha kumdhibiti na ile dawa ambayo alikuwa amenyunyuzia mule ndani. Kusema ukweli, niliogopa. Niliogopa sana, lakini kama unavyojua sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilibidi tu nivumilie kila kitu nilichokuwa naelezwa, kila kitu kilichokuwa kinanitokea. Nilichokuwa nikiogopa zaidi ni kugeuzwa mimi kuwa msukule. Siku hiyo ilipita na mauzauza yake. Na siku iliyofuata wakati nilipokuwa nikielekea kazini majira ya asubuhi, ndipo hapo barabarani nilipokutana tena na yule mama ambaye mwanzoni niliwahi kukutana naye na ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuniambia habari za mama mwenye nyumba wangu kwamba alikuwa ni mchawi, mpaka akafikia hatua ya kuweza kuniambia ilitakiwa niweze kuhama katika ile nyumba haraka sana, na kama nisingehama basi nilichokuwa nakitafuta ningeweza kukipata. Nilikutana na huyo mama. Binti yangu, vipi, hujambo? Unanikumbuka? Aliniuliza yule mama huku akitabasamu. Nikamwambia ndio nakukumbuka, shikamoo. Nilimjibu hivyo kisha nikamsalimia, akaniambia marahaba. Unaendeleaje lakini? Nikamwambia naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Sijui wewe. Ah, mimi namshukuru Mungu pia. Ila unaonekana uko sawa binti. Aliniuliza yule mama huku akinitazama kwa umakini sana. Nikamwambia kwa nini, mbona mimi niko sawa tu? Sura yako inaonyesha kabisa uko sawa.
Hapana, mimi niko sawa tu. Sio kweli. Alafu kwa nini hukutaka kunisikiliza siku ile? Kivipi? Nilikwambia uhame mapema katika ile nyumba, lakini nashangaa na kuona mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuishi pale. Hapana, sio kama siku. Nilimwambia hivyo, lakini kabla sijamaliza kusema sentensi yangu alinikata kauli akaniambia, usijali, mimi najua kila kitu kinachoendelea, ila umefanya makosa makubwa sana kutokunisikiliza. Laiti kama ungefuata ule ushauri wangu nilokupatia, sidhani kama leo hii ungeishi maisha haya. Aliniambia yule mama huku akinilaumu kutokana na uzembe nilokuwa nimeufanya. Kitu ambacho kilinishangaza zaidi ni kwa jinsi mama huyu alivyokuwa akifahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika maisha yangu. Ukumbuke msikilizaji, mpaka kufikia hapo nilikuwa bado simfahamu huyu mama. Ilibidi nimuulize, ndipo akajitambulisha kwa jina akaniambia kwamba alikuwa anaitwa Mama Nyamisi, ama ningependa nimuite tu Mama Wawili kwa sababu hilo ndilo jina maarufu ambalo wengi waliweza kumuita. Nikamwambia mimi naitwa Stella. Nashukuru sana kukufahamu Stella, ila jua upo katika vita kubwa mno. Na kwa kawaida ya vita siku zozote kuna kushindwa na kushinda. Hapa lazima ukubaliane na moja wapo. Aliniambia maneno ambayo yalikuwa ni fumbo zito sana kwangu. Nilishindwa kufumbua hilo fumbo. Na kusema kweli, mama huyu wawili sikujua alikuwa na maana gani. Hata hivyo hakutaka kunichelewesha. Akaniambia niwahi kazini, lakini nikae nikielewa ya kwamba nilikuwa katika vita kubwa mno, na katika vita hivyo nilitakiwa kuchagua jambo moja, yaani nichague kati ya kushinda ama kushindwa. Kiukweli maneno ya mama wawili au Mama Nyamisi yalizidi sana kunichanganya vibaya mno. Kila nilipokuwa nikifikiria namna ambavyo nilitakiwa kupigana vita hiyo, I say, sikujua ni kwa njia gani ambayo nilitakiwa kuweza kuitumia kuweza kupambana na hiyo vita. Labda tu nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Katika kipindi hicho nilipanga kwenda kwa mchungaji kimya kimya ili aniombee niweze kuondokana na matatizo niliyokuwa nayo, ikiwezekana anitoe katika kifungo cha maisha niliyokuwa nikiishi. Katika hilo, kusema kweli, sikutaka kumshirikisha mtu yoyote kwa kuhofia yale yaliyomtokea rafiki yangu Glory. Siku zilikatika. Siku ya Jumapili ilipoweza kuwadia, nikaondoka zangu vizuri kuelekea katika kanisa la Praise na Worship lililopo maeneo ya Mwenge. Siku hiyo nakumbuka bwana, nilipanda daladala vizuri tu mpaka kufika Mwenge. Kitu cha kushangaza, unajua, baada ya kufika na kutaka kwenda kanisani katika hilo kanisa, cha ajabu kanisa sikuliona. Nilishangaa sana. Nikahisi labda huenda nimesahau mahali lilipokuwa lile kanisa, kwa sababu sikuja kwa muda mrefu. Ni hapa ambapo nilimsimamisha jamaa mmoja ambaye baada ya kumsalimia nikamuuliza, samahani kakangu, nilikuwa nauliza kanisa la Praise and Worship, nimesahau sijui liko maeneo gani kwa hapa. Akaniambia kanisa la Praise and Worship. Nikamwambia ndio, liko wapi eti kakangu? Mbona hapa Mwenge hakuna kanisa kabisa? Hakuna kanisa? Dadangu, hamna kanisa hapa hata moja. Sasa nashangaa unaponiuliza hilo kanisa la Praise sijui na Worship sijui unalionea wapi kwanza wewe? Nikamwambia kakangu, kivipi? Kwani wewe dada umeniuliza nini? Nikamwambia kanisa. Ndio nimekwambia kanisa alipo. Aliniambia yule kaka kisha akaamua kuondoka zake. Sikutaka kuamini kusema ukweli. Nilihisi labda jamaa huyo alikuwa ni mgeni na yale maeneo. Nilichokifanya nikatafuta mtu mwingine wa kumuuliza. Huyu alikuwa ni mwanamke mtu mzima kidogo. Nikamwambia shikamoo. Akasema marahaba, hujambo? Nikasema sijambo, samahani. Bila samahani.
Nikamwambia nilikuwa nauliza kanisa la Praise and Worship, sijui liko maeneo gani kwa hapa Mwenge, maana nimesahau. Umesema kanisa gani? La Praise and Worship. Mbona hilo kanisa sijawahi kuliona mimi huko? Nikamwambia hujawahi kuliona? Sawa, hivi hakuna kanisa lingine maeneo haya, naomba unielekeze. Kwa kweli hapa da hakuna kanisa lolote, nitakudanganya. Kote utakapoenda utasumbuka tu bure binti yangu. Alinijibu yule mwanamke. Nilizidi kupigwa na butwaa. Yaani pakosekane kanisa? Mpaka kufikia hapo nafikiri unaweza ukaona msikilizaji ni kwa jinsi gani nilipagawa. Yaani Dar es Salaam eti ilivyo uambie kwamba hakutakuwa na, yaani hakuna kanisa hata moja. Nadhani hata ungestaajabu kama mimi ambavyo nilistaajabu kwa muda huo. Sasa hapa ningesema niseme kitu, ningependa niseme kitu kimoja. Pengine kwa hiki ninachokisimulia kwa wakati huu, kuna baadhi ya watu watahisi labda hii ni simulizi ya kufikirika kama walivyozoea kuzisikia simulizi zingine. Lakini niseme kwamba hii sio simulizi ya kufikirika, bali ni simulizi ya kweli ya maisha yangu iliyowahi kunitokea. Nimeamua kusimulia kila kitu ili kila mtu ajue kwamba uchawi upo na kuna vitu vingi sana vya ajabu ajabu vinavyoendelea katika huu ulimwengu ambao kama ukisimuliwa huwezi kuamini. Kwanza muda huo sikutaka kuamini hata kidogo, japokuwa niliambiwa kwamba hapakuwa kuna kanisa lingine mahali hapo. Nilichokifanya, niliondoka nikaelekea Magomeni kanisani. Nilipofika kwanza sikutaka kuamini kile nilichokiona. Kama ilivyokuwa Mwenge, huko napo sikuona kanisa, jambo ambalo lilizidi kunishangaza vibaya mno. Jamani, hapa si kulikuwa kuna kanisa, mbona sasa silioni? Unajua nilikuwa najiuliza peke yangu, huku siamini kama kweli mahali hapo, yani Magomeni kanisani, na panaitwa kabisa Magomeni kanisani, afu kanisa silioni. Yaani kama mauza nilikuwa nimewekewa usoni mwangu. Nilichokuwa nakiona kwa wakati huo ulikuwa tu ni uwanja wa mpira uliokuwa umetawaliwa tu na nyasi nyingi, uwanja mkubwa tu. Aisee, nilihisi kupagawa. Hebu fikiria tu kwa akili ya kawaida, unapanda daladala vizuri alafu unamwambia konda kushusha Magomeni kanisani. Magomeni kanisani. Na anafanya hivyo, anakushusha hapo hapo. Lakini unaposhuka kituoni hapo huoni kanisa. Unaona tu uwanja wa mpira, ungefanyaje? Kama ni kuchanganyikiwa basi siku hiyo nilichanganyikiwa haswa. Kuna wakati sikutaka kuamini yale mauzauza yaliyokuwa yakinitokea. Ikabidi nimsalimie kwanza mtu mmoja, nikamwambia habari yako anko. Nilimsalimia kijana mmoja hivi niliyekuwa nimekutana naye kituoni hapo. Akaniambia poa tu sister, sijui wewe. Alitikia salamu yangu kisha akanijulia hali. Nikamwambia nzuri, eti samahani, eti hapa ni Magomeni kanisani? Nilimuuliza yule kijana kuhakikisha kwamba sikupotea mala. Akaniambia ndio. Nikamwambia hivi hilo kanisa lenyewe liko wapi? Sister, acha kunichoresha basi. Ina maana kuniambia kanisa ulioni au? Nikamwambia sasa anko, kama ningeliona ningekuuliza kweli. Kanisa si lile pale dadangu. Aliniambia huyo kaka akinionyesha kwa kidole cha shahada. Japokuwa alinionyeshia hiyo sehemu mahali lilipokuwepo hilo kanisa, lakini mimi sikuweza kuliona. Nilichokiona ulikuwa ni ule tu uwanja mkubwa una nyasi fupi fupi, uwanja kama wa mpira hivyo wa miguu. Hapa ngoja nikwambie kitu msikilizaji. Mimi sikuwa mgeni wa jiji la Dar es Salaam. Hapo ambapo alikuwa ananionyesha kweli ndipo mahali ambapo hata mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu ya kwamba kanisa hilo lipo. Lakini kitu cha kushangaza, muda huo sikuweza kuliona. Unaweza kufikiri labda ni utani, lakini ndio ukweli uliokuwa halisi. Yule kaka akaniuliza umeliona? Nikamwambia ndio, asante sana anko. Nilimjibu huku nikimshukuru kwa kumridhisha, japokuwa ukweli ni kwamba sikuliona kanisa. Kiukweli nilishindwa kuvumilia yale mauzauza yaliyokuwa yakiendelea kunitokea. Baada ya kuona mauzauza yamenizidi, ndipo hapo nilipoamua kuvuka upande wa pili wa barabara, nikapanda daladala za kuelekea Sinza, ambapo nilirudi sasa nyumbani kwangu. Kichwani mwangu nikiwa nimetawaliwa na maswali mengi sana ambayo yalikosa majibu, na hapakuwa na mtu wa kuweza kunijibu.
Ile nafika tu nyumbani, kwanza nilipokelewa na mama mwenye nyumba ambaye nilimkuta akiwa amekasirika mno. Naweza nikasema siku hiyo ilikuwa ni tofauti na siku nyingine nilizowahi kumuona akiwa amekasirika. Akaniambia, Stella, naona sasa unataka kunijaribu. Unanipima imani yangu, si ndio? Aliniambia mama mwenye nyumba huku akiwa amekasirika sana. Sura yake kwanza ilimkakamaa, macho yake pia alikuwa ameyakaza kweli kweli. Nikamwambia, kwa nini mama? Akaniambia, kule kanisani ulitaka kwenda kufanya nini? Nikamwambia, lakini mama, kwani kuna ubaya gani mimi kwenda kanisani? Unajifanya hujui, si ndio? Unataka kuniangamiza mimi, unadhani utaweza? Nikamwambia, hapana, mimi si kelele. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini. Kuanzia leo sitaki kukuona ukienda tena kanisani. Nilijua lengo lako na ndio sababu nikakufanyia ule mchezo. Yale yaliokuwa nakutokea kule ni mimi ndo nimekufanyia. Sasa kama umechoka kuishi humu ndani, niambie. Siku hiyo alinipa vitisho vile kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimevizoea siku zote. Kila siku maana alikuwa ananipa vitisho na kunitishia kunigeuza mimi nitakuwa msukule. Aliona kuniambia hivyo kama haitoshi, alichokifanya akaamua kufanya kwa vitendo. Sijui alifanya nini muda huo. Yaani nilishangaa tu nikaanza kuhisi kizunguzungu. Na haikuchukua sekunde nyingi, mara ghafla nikadondoka chini kama mzigo puu. Kisha hapo hapo nikakumbwa na usingizi mzito sana. Sikujua ni kitu gani kilichoweza kuendelea tena mahali hapo. Nilikuja kupata fahamu majira ya usiku. Muda huo nilikuwa niko makaburini peke yangu, huku nikiwa sina nguo hata moja. Nilikuwa utupu kabisa, utupu wa mnyama, na nilisimama mbele ya kaburi moja hivi ambalo sikuweza kujua lilikuwa ni la nani lile kaburi. Hofu kubwa mno ilinitawala moyoni mwangu, na nilipokuwa nikiyapepesa pepesha macho yangu yasiendelee kulitazama lile kaburi, ndipo hapo nyuma niliposhangaa kumuona mama mwenye nyumba wangu akiwa amevalia vazi la kaniki, huku usoni akiwa amejichora michoro ya ajabu ajabu kwa kutumia kitu kama vile chokaa. Nilishtuka sana kumuona mahali hapo. Nikatamani kukimbia, lakini kitu cha kushangaza, miguu yangu ilikuwa ni mizito na kila nilipojaribu kukimbia nilishindwa. Hapo ndipo mama mwenye nyumba wangu akaanza kucheka kwa sauti kubwa sana. Sauti yake ilikuwa ikijirudia rudia masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Akaniambia, Stella, unataka kukimbilia wapi? Aliniuliza huku akiendelea kucheka kwa sauti kubwa iliyokuwa ikijirudia rudia mara mbili mbili masikioni mwangu. Kusema kweli niliogopa sana. Kwa hofu kubwa niliyokuwa nayo, nilimjibu nataka kukimbilia nyumbani. Alicheka sana akasema, Stella, huwezi kurudi tena nyumbani. Nikamwambia, kwa nini? Wewe tayari umeshakufa. Na hili kaburi unaloliona hapa ni la kwako. Watu wanajua umeshakufa. Aliponiambia hivyo nilishangaa mno. Mimi nimekufa? Akasema ndio, umeshakufa. Yaani alikuwa ananijibu huku akicheka kicheko kama kawaida yake. Nikamwambia, kivipi nimekufa? Akasema, kwani watu wanaokufa wanakuwaje? Au wanakufaje? Nikamwambia haiwezekani, mimi sijafa, mbona naongea? Akasema, Stella, wewe umeshakufa. Na kuanzia sasa wewe utakuwa ni msukule wangu. Aliponiambia hivyo akanishika mkono. Sikutaka kuamini hata kidogo. Ndipo hapo nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada, lakini sauti ilikuwa haitoki. Nilikuja kupata fahamu, nikajikuta nipo nje na mama mwenye nyumba wangu. Na muda huo nilikuwa nimelala chini pale nilipokuwa nimeangukia muda ule kipindi nimezimia. Nilijishangaa sana. Nikamuuliza nini kimetokea? Nilimuuliza kwa kurupuka. Baada ya kuweza kunijibu, nikamwona akitabasamu. Yaani badala kunijibu yeye akawa anatabasamu. Akaniambia, Stella, nadhani sasa umeona kila kitu, si ndio? Nikamwambia, kitu gani? Kule makaburini nilikokupeleka. Sasa nakupa onyo la mwisho. Nikikuona unaenda tena kanisani ama unajaribu kutoroka humu ndani au ukaenda kutoa siri za kile chumba, kule ulichokiona makaburini ndicho kitakachokutokea.
Aliniambia mama mwenye nyumba, kisha akaondoka kuelekea ndani mwake. Nyie? Kwenye hizi nyumba za kupanga acheni tu. Acheni kabisa. Kwa hilo nikuta mimi. Naweza nikasema kiukweli hapa duniani hakuna kitu kigumu sana kama kuishi na mchawi. Kila kitu unachokifanya lazima akijue. Yaani hata kama upange kufanya kuwa siri kiasi gani, lazima ajue tu. Ugumu wa huo ndio niliokuwa nikiupitia mimi Stella katika kipindi hicho, ndio ugumu huo ambao nilikuwa naupitia. Unaweza ukahisi labda nilikuwa sina wazo la kuweza kutoroka katika hiyo nyumba, ama labda nilikuwa sifikiri kwenda kutafuta msaada mahali fulani. La hasha. Vyote hivyo nilikuwa nikiviwaza kichwani mwangu, lakini tatizo lilikuja pale ambapo kila kitu nilichokuwa nikikipanga kukifanya mama mwenye nyumba yangu alikuwa anajua. Kwa hiyo nilikuwa nahatarisha usalama wa maisha yangu mimi mwenyewe. Niliendelea kuishi katika nyumba hiyo, huku kila siku nikiendelea kumwogopa mama mwenye nyumba wangu. Nilikuwa nikiendelea kumwogopa mama mwenye nyumba wangu kama mbogo. Siku ziliendelea kukatika. Baada ya kupita kipindi fulani, ndipo hapo siku moja akaniuliza kama nilikuwa nina matatizo yoyote kiafya, kwa sababu alikuwa hanielewi. Nilikuwa tofauti na wasichana wengine. Nikamwambia kwa nini umeniuliza hivyo? Akasema unajua tangu ulipohamia hapa sijawahi kukuona ukiingia na mwanaume yeyote humu ndani. Sasa ndo maana anakuuliza, labda una matatizo kwenye kizazi au pengine umekuwa na ugonjwa hatari wa ukimwi. Nikamwambia hapana mama, sina tatizo lolote. Sasa kama huna tatizo lolote, nini shida inayokufanya usiwe na mwanaume? Nafikiri tu kila kitu ni maamuzi mama. Kwa sasa sijafikiria kuingia katika mahusiano na mwanaume. Kwa nini? Nimeamua tu. Ina maana unataka kuniambia wewe huna hisia kabisa? Ninazo. Sasa kama unazo, kwa nini hutaki kuwa na mwanaume? Muda ukifika nitakuwa naye tu. Mpaka lini? Mpaka pale nitakapompata. Sawa. Aliniambia huku akionyesha kukubaliana na lile jibu langu. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata majira ya asubuhi nilipoamka tu, nilijishangaa kujiona sipo sawa mwilini mwangu. Kwanza nilijikuta sina nguo hata moja, na wakati usiku wa kuamkia siku hiyo nakumbuka nililala na nguo. Na ukiachana na hilo, nilipojiangalia sehemu zangu za siri nilijiona kwamba niko tofauti. Niliona kitu kama uteute hivi, jambo ambalo lilizidi kunishangaza mno. Mungu wangu, ina maana mimi nimeingiliwa? Unajua nilijiuliza huku nisijue ni nani ambaye aliamua kunifanyia ule ukatili. Nilipoangalia mlango wa chumba changu kwa kuhofia labda ulikuwa umevunjwa kwa wakati huo, nilikuta ukiwa uko vile vile kama nilivyokuwa nimeufunga. Sasa kama ni mtu amenivamia na kuamua kuniingilia, huyo mtu ameingilia wapi? Unajua nilijiuliza swali ambalo nilikosa majibu kusema kweli. Nilichanganyikiwa vibaya mno. Hofu yangu muda huo ilikuwa ni kwa misukule niliyokuwa naishi nayo mule ndani. Ina maana mimi nimeingiliwa na misukule? Kweli? Inawezekana vipi? Mungu wangu. Unajua kichwani mwangu niliendelea kujiuliza maswali lukuki ambayo yalikosa mtu wa kuweza kunijibu kwa wakati huo. Sijui niseme nini ili ujue ni kwa jinsi gani jinsi nilivyochanganyikiwa. Naweza kusema hakuna siku niliyowahi kuchanganyikiwa katika maisha yangu kama hiyo siku. Kitendo cha kuamka asubuhi na kukuta mimi nimeingiliwa, hakika kilinivuruga akili yangu kupita kawaida. Hapo sio mimi tu, naamini kwa asilimia zote 100, hata kama ungekuwa ni wewe ndugu msikilizaji, lazima ungechanganyikiwa. Kwa vyovyote vile niliamini kama sio mama mwenye nyumba wangu alihusika katika hilo, basi alifahamu kila kitu kilichokuwa kikitokea, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ni jambo ambalo lisilowezekana hata kidogo.
Hebu fikiria umefunga mlango wa chumba chako vizuri, alafu anakuja mtu anakuingilia usiku, anakuingilia kimwili, alafu eti mlango wako hajavunja wala kuonyesha dalili zozote ya kwamba alipitia dirishani. Hivi wewe ungewaza nini kama sio uchawi? Nilichokifanya, niliamka kitandani hapo, nikavaa nguo zangu, kisha nikatoka kuelekea kwa mama mwenye nyumba wangu. Na muda huo hasira zilikuwa zimenipanda kwa sababu kitendo nilichokuwa nimefanyiwa hakikuwa vizuri. Stella, kulikoni, mbona asubuhi asubuhi yote? Aliniuliza mama mwenye nyumba. Nilimkuta akiwa anafagia. Nikamwambia, mama, unaweza kuniambia ni nani aliyeniingilia usiku? Ah, mwanangu, hiyo ndo salamu kweli? Au ndo ulivyofundishwa huko nyumbani kwenu kutokuwasalimia wakubwa zako, si ndio? Aliniuliza mama mwenye nyumba, lakini kutokana na hasira nilizokuwa nazo sikutaka kumsalimia. Nilichokifanya, nikarudia tena kumuuliza tena kwa mara ya pili aniambie ukweli, ni nani aliyekuwa ameniingilia kwenye mwili wangu usiku. Hapo ndipo nilipomkwaza zaidi. Akaniambia, Stella, hivyo umechanganyikiwa? Ina maana unataka kuniambia mimi ndiye niliyekuingilia wewe? Mbona univunjia heshima wewe mtoto? Nikamwambia, sijasema kwamba wewe ndiye uliyeniingilia, ila utakuwa unamfahamu au utakuwa unajua kila kitu. Naomba uniambie nani aliyeniingilia usiku kwenye mwili wangu. Mimi nafahamu kila kitu. Nikamwambia ndio, kwa sababu haiwezekani usifahamu. Kivipi? Nikamwambia, mama, wewe usijitoe ufahamu. Najua unajua kila kitu, kwa sababu mazingira niliyoingiliwa kwenye mwili wangu ni ajabu ajabu, na humu ndani tunaishi wawili tu, na hiyo misukule yako huko ndani. Sasa ni nani ambaye kaniingilia kwenye mwili wangu? Nilipomwambia hivyo yule mama kwanza akanyamaza kwa muda kidogo. Nikamwona kama vile kuna jambo fulani ambalo alikuwa akilitafakari, na baada ya kumaliza kulitafakari ndipo hapo aliponiambia kwamba Stella mwanangu, mimi siwezi kukufanyia kitu kama hicho. Kwanza nawezaje kukuingilia wakati mimi mwenyewe pia ni mwanamke mwenzio? Mama mwenye nyumba yangu aliniuliza kwa upole mno, swali ambalo lilikuwa na mantiki kubwa sana, lakini kwa sababu alikuwa ni mchawi, mimi niliamini yote hayo yanawezekana tu. Mchawi ni mchawi tu siku zote, anaweza akakufanya kitu kisichowezekana kikawezekana vile vile. Nikamwambia, sikiliza mama, mimi sijui kama wewe ni mwanamke, mwanaume, sijui nani aliyehusika. Mimi nataka kujua nani aliyeniingilia kwenye mwili wangu usiku. Kwa hiyo unataka kujua ukweli, si ndio? Nikamwambia ndio. Sawa. Aliyekuingilia usiku ni Msukule. Nikamwambia Msukule? Ndio. Umefanya naye mapenzi usiku kucha bila wewe kujua. Ah! Mimi nimelala na Msukule? Ha! Sikutaka kuamini hata kidogo, msikilizaji. Japokuwa nilitaka kujua ukweli kwa wakati huo, lakini baada ya kuambiwa kwamba nilifanya mapenzi na Msukule usiku kucha, kiukweli hilo liliniogopesha sana, kunifanya niingiwe na simanzi nzito mno moyoni mwangu. Nimefanya mapenzi na Msukule? Ndio. Sasa unaogopa nini? Si ulitaka kujua ukweli? Aliniambia mama mwenye nyumba huku akiniuliza swali hilo kana kwamba yani lilikuwa ni jambo la kawaida eti kufanya mapenzi na Msukule. Moyo wangu ulilipuka kwa maumivu makali, na kila nilipokuwa nikifikiria kauli hiyo nilihisi kuchanganyikiwa mwenzenu. Hapa najua kuna wakati waweza kujiuliza Msukule aliweza vipi kufanya mapenzi na mimi. Swali hili ndilo ambalo hata mimi mwenyewe muda huo nilikuwa najiuliza bila hata kupata jibu. Hakika lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Wakati mwingine nilitamani iwe ni ndoto kama zilivyo ndoto zingine, lakini huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Nilifanyishwa mapenzi na Msukule bila mimi kuweza kujijua. Labda tu nikwambie, Huo haukuwa ni mwisho wangu wa kufanyishwa mapenzi na msukule, bali ndio ulikuwa kama mwanzo. Kila siku nilipokuwa nikiamka asubuhi na kujiangalia sehemu zangu za siri, nilijikuta tayari nimeshaingiliwa kimwili bila mimi mwenyewe kujijua. Ukiachana na hilo, pia nilihisi uchovu wa mwili usiokuwa wa kawaida. Kiukweli niliumia sana. Kuna wakati nilitamani kwenda hata polisi kwenda kushtaki kutokana na ukatili niliokuwa nafanyiwa na mama mwenye nyumba wangu, lakini sikujua ningeanzia wapi. Kwanza, hivi kuna kesi gani ya ubakaji inaweza ikafunguliwa mahakamani kwa madai ya kwamba eti nimebakwa na msukule? Hilo ni jambo lisilowezekana hata kidogo. Na hiyo ndiyo sababu ambayo naweza kusema ilinifanya nisifikirie kwenda polisi kwa wakati huo. Siku ziliendelea kukatika. Katika kipindi hiko sikujua kama nilibeba ujauzito mpaka pale ambapo nilianza kuhisi dalili nilipoenda hospitali kupima, ndipo hapo majibu yalipoonyesha kwamba ni kweli nilikuwa nina ujauzito. Mpaka kufikia hapo ilimaanisha kwamba nilibeba ujauzito wa msukule eti. Huo ndio ulikuwa ukweli ambao sikutaka kukubaliana nao, lakini ndio ukweli. Nafanya mapenzi na msukule, kwa hiyo mimba ya nani? Sasa si msukule. Nikamwambia hapana daktari, haiwezekani. Nilimwambia daktari wakati akinipa majibu hayo, nikamwambia daktari, haiwezekani. Akaniambia haiwezekani kivipi na wakati vipimo vinaonyesha kwamba una ujauzito tena wa mwezi mmoja na nusu? Aliniambia daktari huku akiendelea kunisisitiza ukweli wa majibu ya vipimo. Nikamwambia ina maana nimbeba mimba ya msukule. Mimba ya msukule? Kivipi? Unamaanisha nini binti? Daktari aliniuliza maswali matatu kwa mpigo. Muda huo hata yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu mimi niliropoka. Nikamwambia hamna kitu dokta. Nilimjibu kwa kigugumizi huku nikipotezea ile mada. Sikutaka kumwambia kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu, lakini kwa kufanya hivyo moja kwa moja ilipelekea ahisi ya kwamba kuna kitu nilichokuwa namficha ambacho ndicho kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Nimekusikia ukisema kwamba umebeba mimba ya msukule, si ndio? Aliuliza daktari huku akionekana kutokuamini hicho alichokuwa amekisikia. Nikamwambia ni kweli dokta. Huu ujauzito ni wa msukule. Nilimjibu jibu hilo ambalo lilizidi sana kumchanganya. Akaniambia kivipi, inawezekanaje binadamu akazana msukule? Nikamwambia dokta, najua basi huwezi kunielewa, lakini wewe fahamu hivyo kwamba mimi nimbeba ujauzito wa msukule. Japokuwa nilimwambia ukweli daktari, lakini kile nilichomueleza kwa wakati huo alikiona ni kama maigizo, kama anamwektia. Hata wewe pia unanisikiliza unaona kama na act hivi. Vile ambavyo wewe hutaki kuamini, na ndivyo daktari naye pia hakutaka kuamini hata kidogo. Hata hivyo sikuwa na muda wa kuweza kumuelewesha zaidi. Nilichokifanya, niliondoka zangu kuelekea nyumbani huku kichwa changu kikiwa kimetawaliwa na mawazo lukuki. Kwa mambo yote hayo yaliokuwa yakiendelea kunitokea katika maisha yangu. Najua unaweza ukahisi ya kwamba labda nilifukuzwa nyumbani kwetu ama sikuwa na ndugu yoyote hapa mjini, na hiyo ndiyo sababu ambayo ilinifanya nishindwe kwenda kuomba msaada. Haikuwa hivyo. Ndugu nilikuwa nao na hata wazazi wangu pia walikuwepo, ila sijui ni nini kilitokea katika kipindi hicho. Sikukumbuka kama nilikuwa nina ndugu. Hata wazo la kuwapigia simu kiukweli sikuwa nalo kichwani mwangu. Ajabu sasa hata wao pia hawakunikumbuka, jambo lililonifanya nizidi kusahau kama mimi nilikuwa nina ndugu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Naweza kusema nilirogwa, kwa sababu akili haraka haraka ni jambo lisilowezekana mtu kusahau nyumbani kwao au kusahau ndugu zake. Siku hiyo ambayo nilienda hospitalini kupima na kukutwa nilikuwa nina ujauzito wa mwezi mmoja na nusu, kiukweli nilikuwa mnyonge sana, mithili ya yatima. Niliporudi nyumbani tu, mama mwenye nyumba wangu alinifuata akaanza kunipa hongera huku akiniambia kwamba alikuwa akinidai. Kwa mawazo yangu ya haraka haraka nilihisi labda hilo deni alilokuwa ananidai muda huo lilikuwa ni kodi ya nyumba yake, kwa sababu niliendelea kuishi katika nyumba yake hiyo bila kulipa kodi wala kulipa kitu chochote kile. Lakini kama ni kodi yake, mbona nilishamwambia na akaniruhusu niendelee kuishi bure? Ina maana mawazo yake yamebadilika. Unajua, nilijiuliza moyoni mwangu, lakini sikuweza kupata jibu. Ilibidi nimuulize, na Ndipo hapo aliponijibu kwa kuniambia kwamba kiumbe kilichokuwa tumboni mwangu ndio deni alilokuwa ananidai kwa wakati huo. Nilishangaa sana. Akaniambia, unashangaa nini? Aliniuliza huku kanikazia macho kwa ukali. Nikamwambia hamna kitu. Nilimjibu kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa uoga sana. Akaniambia sawa, alafu usije ukathubutu kumwambia mtu yoyote kuhusu hili. Nikamwambia sitomwambia mtu. Na ukithubutu, nadhani unajua ni kitu gani nitakachokufanya. Nikamwambia ndio najua mama. Sasa unaweza kuendelea na mambo yako. Aliniambia hivyo kisha akaingia ndani ya chumba changu. Kiukweli maisha niliokuwa naishi katika nyumba hiyo hayakufanana kabisa na maisha ya binadamu wengine waliokuwa wakiishi maisha yao yenye furaha pamoja na amani tele. Kuna usemi unaosema kwamba ni bora ukose pesa lakini sio furaha. Ukiwa na pesa alafu katika maisha yako unakosa furaha, hapa pesa huonekana si kitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Nilikuwa nikifanya kazi nzuri ambapo kila ilipofika mwisho wa mwezi nilikuwa nikilipwa mshahara mzuri, lakini katika maisha yangu nilikosa furaha. Na yote hayo yalisababishwa na chumba nilichokipanga ambacho ndicho kilichonikutanisha na maswahibu makubwa ambayo sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba ingeweza kuja kunitokea katika maisha yangu. Siku ziliendelea kukatika, miezi nayo ilizidi kusonga mbele. Kitu cha kushangaza, mimba niliyokuwa nayo haikuwa ikikua kama ilivyokuwa mimba za kawaida nyingine. Japokuwa tumboni nilihisi kabisa nimebeba kiumbe, lakini kwa taswira ya nje sikuonekana kama nilikuwa nina tumbo kubwa. Kiukweli hayo ilikuwa ni mauzauza mengine. Kwa wakati huo wazo lililonijia kichwani mwangu lilikuwa ni kwenda tu hospitalini, lakini kabla sijaondoka kuelekea huko hospitalini, ghafla mama mwenye nyumba yangu alinifuata na kunihairishia ile safari kwamba nisiende. Nikamwambia kwa nini? Akasema tu nimekwambia usiende hospitalini. Na alinijibu kwa sauti ya ukali. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Nilimjibu huku nikimuogopa kama kawaida yangu. Nilikuwa namuogopa na mpaka kufikia hapo sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilibidi tu nikubali niendelee kuishi na mimba hiyo ya ajabu, huku nisijue ni kitu gani ambacho kingekwenda kunitokea huko mbeleni. Baada ya kupita mwezi mmoja ndipo hapo nilipochoka kuishi kama mtumwa katika hiyo nyumba. Nilipanga kutoroka na sikuhofia kitu chochote kile ambacho kingeweza kunitokea. Kama ni kufa ama kugeuzwa msukule, nilikuwa niko tayari katika kipindi hicho. Lakini sio kuona nikiendelea tu kuishi kama mtumwa na mwisho wa siku nizae msukule. Nilipoanza kutoroka pia niliwaza na kwenda hospitalini kuitoa mimba hiyo, kwa sababu sikuwa tayari kuzaa kiumbe cha ajabu. Siku hiyo niliondoka nyumbani vizuri kuelekea kazini, huku mpango wangu ukiwa upo kichwani mwangu. Jioni ya siku hiyo sikurudi nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yangu, isipokuwa nilienda nyumbani kwa Telesia, yule mfanyakazi mwenzangu. Nakumbuka nilimsimulia mkasa mzima ulionisibu mpaka nikaamua kumwomba hifadhi ya kukaa nyumbani kwake kwa muda. Akaniambia pole sana Stella kwa changamoto ulizozipitia. Nikamwambia nishapoa Telesia. Kwa hiyo usiniambie kuwa umepanga chumba cha misukule. Nikamwambia ndio hivyo shoga yangu, nilikuwa naishi nayo chumba kimoja. Yesu wangu. Unajua nilikuwa naishi kusikiaga tu, kumbe haya mambo yapo kweli. Yapo Telesia, usiombe kukute kama ilionikuta mimi. Na sitamani nikute kwa kweli, maana nahisi ningekufa hata kabla siku zangu. Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo vipi kuhusu ndugu zako, wanajua lakini? Ndugu zangu? Ndugu zako eh. Ndugu zangu gani hao? Yaani wewe Stella unamaanisha huna ndugu zako hata wazazi wako? Wazazi wangu? Ndio. Ndio akina nani? Wewe Stella, hebu acha masiara ya bwana. Ina maana unataka kuniambia huwajui wazazi wako, umewasahau? Wazazi mbona siwajui? Kwa hiyo Stella huna ndugu? Sina. Msikilizaji, nilimjibu hivyo shoga yangu Telesia. Hapo unaweza ukahisi labda nilikuwa nikifanya utani na muigizia muda huo, lakini huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Sikuwa na kumbukumbu yoyote kuhusu wazazi wangu wala ndugu zangu. Nilikuwa nimewasahau ndugu zangu kwa wakati huo. Kama wazazi wangu ndio kabisa Nilikuwa siwajui wala sikuwa na kumbukumbu yoyote kichwani mwangu. Japokuwa Teresia aliniuliza mara mbili mbili huku akitaka kuhakiki, lakini nilishindwa kukumbuka kama niliwahi kuwa na wazazi katika maisha yangu. Akaniambia, unajua Stella, wewe unanishangaza eh? Nikamwambia kivipi? Kivipi huyu Teresia? Unavyoniambia kwamba huwajui ndugu zako wala wazazi wako? Teresia, kiukweli siwajui. Na kama ningekuwa najua ningekuomba unipe hifadhi hapa mimi nyumbani kwako. We Stella, sasa nitajuaje kama wapo mkoani je? Mkoa gani sasa? Ndio nakuuliza we Stella. Bwana, Teresia mimi siwajui kwanza. Kwanza sina kumbukumbu kama niliwahi kuwa nao katika maisha yangu. Hivi Stella, unavyoongea unamaanisha au unanitania? Teresia, tangu lini mimi nimeanza utani na wewe? Nashangaa wewe unavyonitia hapo unanitania. Teresia, huo ndio ukweli, hakuna chochote mimi ninachokutania. Nilimwambia hivyo Teresia. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo kwa mtu yeyote yule lisingeweza kumwingia akilini mwake hata kidogo. Mfano wake ni sawa sawa na mtu amke asubuhi alafu ulisahau jina lako. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa muda huo ambao nilikuwa nikizungumza na Teresia, naweza kusema kwamba alihisi labda mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kutokana na maswahibu niliokuwa nimeyapitia. Hivyo aliniacha kwa muda kama wa siku 3, ndipo hapo akaja kuniuliza tena kuhusu wazazi wangu. Jibu langu lilikuwa ni lile lile kwamba sikukumbuka kama niliwahi kuwa nao hao wazazi katika maisha yangu. Hilo lilizidi kumshangaza mno shoga yangu Teresia. Nikamwambia Teresia, mbona kama vile uniamini? Ah, Stella, sio kama sikuamini. Kwa mambo unaonieleza kiukweli hayaingia akilini hata kidogo. Hata uende kumwambia nani hawezi kukuelewa. Okay, Teresia, tuachane na shoga yangu. Alafu kuna kitu naomba unisaidie. Kitu gani kwa Stella? Nataka kutoa mimba. Unataka kutoa mimba? Ndio, afu mbona umeshtuka hivyo Teresia? Kwani we Stella una mimba? Ndio, tena na miezi 4. Stella, abe, una mimba miezi 4? Ndio. Sasa mbona tumbo lako halionyeshi kama una mimba? Hey, wewe Teresia, sasa unashangaa tumbo langu kutokuonyesha kama nina mimba? Mbona uulize muhusika ni nani? Hai, nani mwenyewe mimba? Ni ya Msukule. We. Msukule? Ndio. Kivipi? Teresia, kwani ukisikia msukule wewe unaelewa nini? Msukule huu unaujua ya kwamba mtu amekufa lakini kiuchawi anakuwa amegeuzwa kuwa msukule, si ndio? Ndio huyo huyo huyo. Mimi nilikuwa nafanyishwa nao mapenzi mwenzio bila kujua. Yesu wangu. Mambo niliyokuwa namueleza Teresia kwa wakati huo yalikuwa ni ya kustajabisha mno. Nilipomwambia kwamba nilibeba mimba ya msukule, hiyo yote ilitosha kabisa kumwambia kwamba nilikuwa katika kifungo cha nguvu za giza na nilikuwa nahitaji msaada ili niweze kufunguliwa katika kifungo hiko cha mateso. We Stella, hivi unajua kwamba wewe uko sawa wewe? Sipo sawa kivipi Teresia? Wewe unajua uko sawa, lakini kiukweli ni kwamba uko sawa. Nipoje sasa? Wewe unahitaji kufanywa maombi haraka sana. Aliniambia Teresia huku akinipa ushauri huo. Hapa ngoja nikwambie kitu kimoja msikilizaji ambacho hukifahamu. Japokuwa nilitoroka katika ile nyumba na kuacha kila kitu huku nikikubali kuanza upya katika maisha yangu, lakini bado mauzauza yaliendelea kuniandama kila kukicha. Na siku hiyo ambayo Teresia aliniambia ninahitaji kufanywa maombi haraka sana, usiku wake niliota ndoto ya kwamba nilikuwa nimekufa na watu walikuwa wakinipeleka makaburini kunizika. Nilishtuka kutoka usingizini. Kwanza jasho lilikuwa linanitiririka mno. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakidunda kupita kawaida, huku mwili wangu ukisisimka sana. Niliangalia kwanza saa ya ukutani ilionyesha muda huo ulikuwa ni majira ya saa 8 za usiku. Nilipoangalia nje, giza totoro lilikuwa limetawala kwa wakati huo. Kwanza nilikaa kitandani huku picha kamili ya ndoto hiyo niliyokuwa nimeiota ikaanza kunijia kichwani mwangu. Nilikumbuka kila kitu kilichokuwa kimetokea kuanzia nilipokufa mpaka pale nilipokuwa nikipelekwa makaburini kuzikwa, huku nikiwa sifahamu kitu kilichokuwa kimetokea. Mara macho yangu yakaanza kuwa mazito. Muda huo sikuweza kufahamu ni nini kilichotokea mpaka kusababisha ile hali. Lakini ghafla nikajikuta nipo ndani ya chumba kimoja, huku nikiwa najiuliza maswali ya kwamba mahali hapo nimefikaje fikaje.
Mbele yangu alisimama mama mwenye nyumba wangu. Akaniambia, Stella, nilikuambia ninakudai kiumbe changu, ukajifanya mjanja na ukanikimbia. Ona sasa mbio zako zimeishia ukingoni. Aliniambia hivyo mama mwenye nyumba huku akicheka. Sauti ya kicheko chake kilikuwa kinajirudia rudia masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Nikamwambia, naomba unisamee. Nilimwambia huku nikiogopa sana. Akaniambia, siwezi kukusamee. Aliponiambia hivyo kwamba hawezi kunisamee, katika hali ya kushangaza nilishikwa na uchungu. Nilipiga kelele nyingi sana za kuomba msaada, lakini mama mwenye nyumba wangu alibakia tu kuniangalia huku akicheka mpaka pale ambapo nilipokumbwa na usingizi mzito sana, na sikujua nini kilichoendelea. Sikujua ni kitu gani kilichoweza kuendelea. Nilipata fahamu nikajikuta nikiwa niko ndani ya chumba changu kile nilichopanga kule Sinza, chumba cha misukule. Ndani humo sikuwa peke yangu, tulikuwa tuko wengi. Ili kutazama huku na kule, ndipo hapo niliposhangaa kumuona Glory. Nilimuita lakini hakusikia wala kuonyesha ishara yoyote ya kwamba alinisikia kwa huo wakati. Wakati niking'ang'ana kumuita, mara mama wa nyumba yangu aliingia. Akaniambia, usijisumbue kumuita, huyo ni msukule na hawezi kukusikia. Aliniambia hivyo kisha akaendelea, nasubiria muda wako ufike na wewe nikufanye msukule kama wenzako. Muda wangu ufike? Ndio. Kivipi? Nasubiri uzikwe kwanza. Aliniambia hayo huku akimaanisha kwamba kwa wakati huo nilikuwa nimekufa. Nyie, sikutaka kuamini huo, lakini ndo ulikuwa ukweli ya kwamba nilikuwa nimekufa kwa wakati huo, lakini katika hali ya kustajabisha, kumbe kulikuwa kuna nguvu mbili zilizokuwa zinashindana. Sifahamu lolote lile mpaka pale ambapo nilipokuja kuzinduka na nikajikuta nipo kanisani. Muda huo mchungaji alikuwa akiniombea. Kiukweli nilishangaa sana, nikajiuliza maswali mengi, ilikuwaje mpaka nikafika kanisani hapo? Na wakati mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa katika kile chumba cha misukule. Mchungaji akaniambia, pole sana binti, Mungu ametenda muujiza mkubwa sana katika maisha yako. Aliniambia mchungaji, kisha akanyamaza kwa muda kiasi cha kumeza kama fundo la mate. Halafu akaendelea kuniambia, ulikuwa umelala usingizi wa kifo, na kama sio huyu rafiki yako kukuleta kwenye maombi, sidhani kama ungekuwa hai. Aliponiambia hivyo ndipo hapo sasa kumbukumbu zikaanza kurejea kichwani mwangu, na nikawakumbuka wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Kwa uwezo wa Mungu, mama mwenye nyumba wangu alikuja kanisani hapo akatubu dhambi zake. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana ambalo lilimwacha kila muumini wa kanisa hilo mdomo wazi. Hakukuwa na mtu ambaye alitaka kuamini hilo hata kidogo. Huo ndo mkasa ulionisibu pindi nilipopanga kwenye chumba cha misukule bila kujua. Hapa nilichokuwa najaribu kukwambia muda wote huo ni kwamba uchawi upo. Unachotakiwa kukifanya ni kumtanguliza Mungu mahali popote pale. Laiti kama ningemtanguliza Mungu, sidhani kama yote haya yangenitokea. Japokuwa kwa sasa imebaki tu kuwa kama simulizi ambayo ningependa isimuliwe kizazi hadi kizazi. Naomba ujifunze kitu kupitia mkasa huu. Haya. Asante sana msikilizaji uliweza kusikiliza simulizi hii kupitia channel yako hii pendwa ya Ankojay Simulizi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Juma Hiza. Unaweza kuwasiliana na Juma Hiza kupitia nambari ya 0712 98 82 78 na imesimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Anko J. Asante na kwa heri, tukutane katika kigongo kingine.